Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi chako cha Uliza Ujibiwe. Ni sehemu ya pili sasa ambapo ni kupitia orodha ya yale masuala ambayo tumeyaorodhesha. Leo hii tulianza na Dodoma nchini Tanzania, na ndugu yetu Abdallah kutoka Dodoma. Amekuwa akitatizika na baadhi ya misamiati ambayo amekuwa akisikia vile salafi na hizbi. Anataka kufahamu salafi ni nini na hizbi ni nini. Haya maneno mawili haya, tunapozungumzia salafi, tunaposema salafi ni mtu ambaye anajinasibisha na kushikamana na mwenendo waliokuwa nao masahaba ridwanullahi alaihim na tabiina pamoja na maimamu maulama wa karne za mwanzo tukufu. Hawa wanaofuata mtazamo, wanaofuata itikadi waliokuwa nazo hao, wanaofuata ufahamu wa namna alivyokuwa wakifahamu nususi za kisheria. Huyu mtu wa namna hiyo ndio tunasema kwamba mtu huyu anafuata mwenendo wa salafi. Lakini neno lenyewe salafi asili yake ni kwamba ni watu ambao walikuwa kwishatangulia. Kwa hiyo yule ambaye anafuata mwenendo wa wale waliotangulia, na tunao waliotangulia tunakusudia hapa ni wale wema waliotangulia wakiwemo masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na wale wa karne zilizokuja baadaye, karne tukufu, na maimamu wanazuoni wa Kiislamu ambao ni maarufu kwa ucha Mungu wao. Wale wanaofuata ufahamu wa namna kama hiyo, hao ndio mtu anayefanya kama hivyo ndio tunamuita kwamba ni salafi. Lakini sasa hivi kumekuja kutokezea harakati hizi za kidawa. Tunajua kwamba Uislamu ulipita katika kipindi ambacho ni kipindi cha udhaifu mkubwa sana, udhaifu ambao ulipelekea mpaka khilafa ya Kiislamu ikawa ni yenye kuanguka kabisa, kuanguka, na nchi za Kiislamu sasa zikawa ni vipande vipande, zikawa zimegawika vipande vipande, vidogo vidogo, jambo ambalo baada ya kuanguka sasa kukawa kuna sahara hii ya kurudisha nguvu ya umma wa Kiislamu. Kwa hiyo kukazuka fikra na mitazamo na harakati mbalimbali ambazo zimezuka. Miongoni mwa hao hizo ni harakati ambayo inajinasibisha na salafi, kwa maana kwamba inafuata mwenendo huu waliokuwa nao, wema waliokuwa nao, na ili ikiwa na maana hiyo, walikuwa na maana hiyo kiukamilifu wake, basi ndio ambao wapo katika msingi madhubuti zaidi, kwa sababu wameshikamana na misingi na msingi wa haki, kwa sababu imani zetu zinatakikana kwamba ziambatane, zifanane misingi yake na vile walivyokuwa wakiamini wale waliotangulia. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, iwapo kwamba watu wataamini kwa namna ambavyo vile walivyoamini imani ile waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, basi hawa watakuwa wameongoka na wakafuata imani hizo, wakafuata ufahamu waliokuwa nao hao watu wa namna hii. Hawa ndio watu ambao watakuwa wameshikamana na msingi madhubuti, na hawa ndio watu ambao kwamba wameshikamana na haki, ikiwa na maana hiyo kamilifu. Ingawa sasa hivi kama tulivyosema, baada ya kwamba tumekuwa na vikundi kundi mbalimbali, akitokea mwana wa chuoni basi akawa na fikra fulani, basi watu wanafuata fikra ile, mwisho wake inakuwa ni kama mtazamo ule unakuwa ni kama kikundi fulani hivi. Sawa, kikundi hicho ikawa kimejiita ni kikundi au hakikujiita ni kundi, lakini wakawa wameishi si tu mjarada wa kwamba wamechukua ule ufahamu na imani za namna hiyo, lakini sasa ikawa sasa ni kujiweka mahala pamoja, muundo mmoja ambao sasa wanamwangalia kwamba mtu ambaye hakuwa na mtazamo labda wa mwanachuoni mmoja au wawili ambao kwamba wanaona wako katika hali hizo, basi huyo anamwona kwamba yeye huyo tayari ameshapotoka. Hii sasa ndio tahazub, na ndio maana mara nyingi sana hutumika hili neno hizbi kwa maana ya kuonesha ubaya kwamba ni hizbi ni mtu ambaye ni watu ambao wamejiundia Chama fulani, chama hicho ambacho kwamba kitakuwa wako tayari wao kumfanyia uadui yoyote ambaye hatokuwa pamoja naye, hatokuwa pamoja nao katika hicho chama chao. Sasa ni chama ambacho kwamba labda kimesajiliwa, hakikusajiliwa, hajasajiliwa, lakini mujarrad watoa kwamba hajaona tendo lako lolote, hajui lolote, lakini kwa sababu tu mtu tayari ameshafanyani, amesha kusanifu kwa sababu huko naye yeye, basi tayari anakuona kwamba wewe ni mpotevu. Huyu ndio tahazub. Tahazub ambayo kwamba ni tahazub madhmum, haisiyotakikana. Kwa hiyo tunaposema kwamba hizbi mara nyingi hutumika mtu kumuita mwenzake hizbi kwa maana ya kumtia dosari, lakini tahazubu ni hiyo ambayo kwamba ikifika mahala ambapo kwamba unamuona kwamba ambaye hawafikiani na wewe au hawafikiani na kikundi chenu, mkamuona kwamba huyo tayari amepotoka, hii ndio tahazubu yenyewe, ndio hizbi yenyewe, hiyo ndio tahazubu yenyewe. Kwa hiyo hizbi maana yake ni watu kuunda kikundi fulani ambao kikundi hicho iwapo kwamba wanamuona asiyekuwa nao kwenye hicho kikundi akafuatana na mtazamo wao na uoni wao, hata kama labda kwenye baadhi ya vipengele ambavyo pengine vimezungumzwa na wanachuoni wanaozingatiwa, basi yeye maadamu huko kwenye kikundi chake, basi anakuona kwamba umepotoka, basi hii ndio tahazub, na ni jambo ambalo kwamba halitakikani katika sheria na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi, hii salafi maana yake ni kujinasibisha. Tunapozungumza salafi ni kujinasibisha na imani na itikadi na Uislamu ule waliokuwa nao Mtume, masahaba na wema walioutangulia. Kwa ufahamu huo mtu akaishi kwenye ufahamu wa namna kama hiyo, huyu ndio tunamuita kwamba tunanasibisha kwamba anafuata mwenendo wa wema waliotangulia, mwendo wa salafi. Na tahazubu ni hiyo mtu kujenga upendeleo au uadui kwa asiyekuwa upendeleo kwa mtu aliye ndani ya kikundi chake, sawa alichokifanya ni cha kheri au alichokifanya ni cha shari, alikuwa atakazungumza la kheri, lakini maadamu yupo kwenye kikundi chako basi utamuunga mkono. Na ikiwa kwamba hayupo kwenye kikundi chako, hata akifanya lipi zuri, basi utalitia dosari zuri lile. Basi hii ndio tahazubi, jambo ambalo kwamba halitakikani katika sheria ya Kiislamu. Hamisi kutoka Chalinze anauliza kwamba je, misikiti ya Kishia yafaa kufanya ibada ndani yake? Hamisi, misikiti ya Kishia haifai kufanya ibada ndani yake. Hii ni misikiti ambayo inalingana kabisa na msikiti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita kwamba na ni masjidi, imeitwa kwamba Masjidu Dhirar. Ni misikiti ambayo lengo lake kubwa ni kuleta fitna na madhara kwa Uislamu. Misikiti ya namna hiyo, na uelewe tu kwamba huwezi wewe hata ukiingia basi utakapokuta namna wanavyosali, watakaposali, akija akisali msikitini kwako, ana hawa wanakuwa na itikadi zile za kitukia, wana kuficha itikadi zao, hawadhihirishi itikadi zao hasa mpaka pale ambapo kwamba sasa wanakuwa wameshakuwa na nguvu kubwa ndani ya jamii. Lakini kabla ya hapo hawadhihirishi itikadi zao kikamilifu. Kwa hiyo lakini wanapokuwa kwenye misikiti yao wanafanya baadhi ya mambo yao namna hivyo wanaposali sala badala ya vipindi vitano kwa wao ni takriban vipindi vitatu. Na huo usaliji wenyewe basi ni usaliji wa aina yake. Ukifika unaweza ukashangaa namna ambavyo kwamba wanafanya ibada, na yote haya ni kwa sababu wameacha kushikamana na haki, wameipiga pande haki na haki ikawapiga pande. Na katu ambaye anateta na haki yeye ndiye ambaye atakayepotoka na kupotoka na hatima yake akaingia katika maangamivu. Jamali kutoka Tanga anaulizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kabla ya Isra na Miraji, ambapo alifaradhishiwa sala. Je, alikuwa huko nyuma akifanya ibada gani? Kwa maana kwamba labda alikuwa hasali kabla ya hapo? Hapana jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasali na kulikuwa na sala kwa namna ambavyo alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumzia Isra na Miraji ni kufaradhisha hizi sala tano. Hizi sala tano zifaradhishwa kwenye Isra na Miraji, na zile sala nyingine ambazo kwamba zilizokuwepo kabla ya hapo zikawa sasa ima zimetolewa kwenye ulazima na ima zikawa zimefutwa moja kwa moja. Lakini tunakumbuka kwamba katika swala za mwanzo mwanzo kabisa ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitakikana pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim wawe wakitumia muda mwingi wa usiku kwa ajili ya sala. Ya ayuha almuzammil qum al-laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Utumie muda mwingi wa usiku kwa sala, nusu ya usiku au theluthi mbili ya usiku au theluthi moja ya usiku itumie. Na Allah subhanahu wa ta'ala alafu akasema kwamba inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba wewe unasimama kisimamo cha usiku thuluthi mbili au nusu au thuluthi moja pamoja na wale uliokuwa pamoja nao. Hasa huku walikuwa na sala za namna kama hiyo, na wanataja wana historia kwamba kulikuwa na sala asubuhi na jioni, lakini baada ya hapo ilipofaradhisha sala tano hizi ambazo leo hii tunazikumbuka tunazifahamu, basi hizi sala nyingine zikawa sasa si lazima tena, ikabakia kisimamo cha usiku ni sunna, isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliendelea kuwa ni lazima kwake yeye. Wa min al-laili fatahajjad nafilatan lak, ikawa kwamba kwake ni lazima. Kwa hiyo hivyo ni aina ya usaliji ambao ulikuwa wakisali. Yahya Hassan Muhammad kutoka Mombasa anauliza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba katika kitabu chake kitukufu kwamba mwenye kuhuisha nafsi moja basi ni kama vile amehuisha nafsi za watu wote, na ambaye atafisha nafsi moja basi ni kama vile amefisha nafsi zote. Sasa anaulizia namna ni vipi kuhuisha nafsi. Je, kutoa damu inazingatiwa ni katika aina ya kuhuisha nafsi? Tunajibu Yahya Hassan, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo alichotuonesha kwanza kabisa ni kutuonesha ubaya wa swala zima la mtu kuua nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba lau kama itavunjwa Al-Kaaba vipande vipande, ile inavyobomolewa tofali tofali, basi hilo litakuwa uadui, litakuwa ni jepesi kuliko kuua nafsi moja, Sasa suala la mauaji ni suala ambalo Uislamu umelipiga vita mno, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwamba atakayekuwa mtu akamuua muumini kwa makusudi, basi mtu wa namna hiyo malipo hasa anayostahiki ni kwamba adumu milele katika moto wa Jahannam na apate laana mtu wa namna kama hiyo, kuonesha uzito wa nafsi na uzito wa kuua. Na tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea madhambi ambayo ni madhambi angamizi, mabaya zaidi, makubwa zaidi ya kupindukia. Hayo akayataja madhambi saba, miongoni mwao baada ya shiriki akataja ni kuua nafsi. Yote hii ni kuonesha ubaya wa swala zima la kuua, kwamba swala la kuua si swala la mchezo, ni swala baya sana linavyoangaliwa na sheria. Na ndio maana miongoni mwa hukumu zake kwamba mtu anayeua basi ni anastahiki kwamba naye auawe. Na Allah akatuambia kwamba katika kuwaua hawa watu ambao kwamba wana tabia kuua watu wengine, wanaua watu wengine, basi ndani yake tutapata uhai na amani katika maisha yetu. Na kuhuisha vile vile kuonesha na umuhimu wa nafsi, kuhifadhi nafsi, na ndio maana ikaletwa fadhila hizi kuonesha kwamba mtu awe na kila mtu anafanya jitihada kuhakikisha kwamba ana mchango wa kuhakikisha kwamba nafsi inabaki kuwa hai. Kwa hiyo kila njia ambayo kwamba kwa mfano kupatia matibabu ambaye kwamba anaumwa, pengine iwapo kwamba Maradhi haya hayakupata matibabu yanaweza akamsababishia kifo na vitu vya namna kama hiyo, kama ulivyozungumza labda kutoa damu na vitu vya namna kama hiyo. Leo hii kuna namna watu labda kusaidia watu wanafika mahali anafeli figo, ikawa kwamba mtu kana uwezo wa kumsaidia figo, vitu vya namna kama hii. Jambo lolote lile ambalo kwamba wewe utakalofanya ni kama vile unasaidia kumechangia katika kuokoa maisha yake huyu mtu, basi inazingatiwa kwamba ni aina ya kuhuisha nafsi, na insha Allah mtu atapata fadhila hizo za kama kwamba amehuisha watu wa ulimwengu mzima. Ushauri kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanafungulia Qur'ani kwa sauti katika maeneo ambayo maeneo yana watu wa dini nyingine. Kwa kweli si jambo ambalo kwamba linapendeza kufanya hivi. Kufanya hivi si jambo ambalo linalopendeza, bali hata ukija ukizingatia kama uzungumza hata sehemu ambayo kwamba ni Waislamu watupu, kwa kweli kuna haja ya kuangalia, kwa sababu tunasema kwamba hakuna Muislamu yeyote yule ambaye atauzika na kusikia sauti ya Qur'ani. Ikifikia hatua hiyo, huyu mtu lazima ajiangalie imani yake. Bali tabia ya Qur'ani, hata kama mtu anaumwa, inapotokea sauti ya Qur'ani basi humletea kupora, humletea kuponya sehemu ya nini ya matatizo yake yanayomgusa kwa kule kusikiliza na kuisikia Qur'ani. Na Qur'ani inaathiri katika moyo na inaathiri katika magonjwa vile vile. Lakini sasa hapo kuja kuzungumza kwamba unapofungua Qur'ani kwa sauti, kuna mwingine pengine hata ndani ya msikiti unapofungua, kuna mtu anataka kuswali huku sauti ya Qur'ani inaendelea, ima ndani ya sala asikilize Qur'ani, ima asome Qur'ani, jambo ambalo linaleta uzito fulani. Na hawa waliko nje kama alivyozungumza ya Hassan, kuna mwingine sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kwamba mtu unaposikia Qur'ani usikilize, hasa iwapo kwamba mtu huko ameshughulika na mambo yake mengine na sauti ya Qur'ani, kwa hiyo ataonesha kwamba kuto kuithamini na kuto kuijali. Kwa hiyo ni vizuri hata kama ni maeneo ambayo kwamba yana Waislamu, ni vizuri tuangalie ni vipi tunavyofungulia na ni kwa kiwango gani, wakati gani tunafungulia Qur'ani kwa sauti. Na ni vizuri kwamba ikabaki kwamba watu wanasikiliza Qur'ani kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, kwa sababu na hasa maeneo kama hayo ambayo kwamba pengine hayana Waislamu, si Waislamu watupu wanaishi katika maeneo hayo, wanaposikia Qur'ani, maneno ya Qur'ani, sauti ya Qur'ani inawaumiza, inawaudhi. Kwa hiyo si vizuri kuwaletea maudhi katika maeneo yao, na pengine wakasema maneno mabaya kuhusiana na Qur'an. Muhammad kutoka Manyara anauliza kusali kwa jamaa kwenye msikiti wa Ansari, kusali jamaa kwenye msikiti wa Ansari, je, inafaa? Inawezekana? Sasa Muhammad, tuache hizi tunasema tunazungumza siku zote hizi tabia za nani za hizi kutugawanya Waislamu. Misikiti ambayo haifai mtu kuisalia ni misikiti ambayo watu itikadi zao ni tofauti na itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa. Hao ndio ambao kwamba haifai kuswali ndani ya misikiti yao, kama hao marafidha na mfano wake, makadiani lakini si watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba Waislamu kwa sababu tu labda watu wanakinzana kwenye kadhia fulani ya fulani, basi huyu anakuambia kwamba huyu Ansar Sunna, huyu hivi, sasa ukaacha kuswali. Ala, hapana. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba hata kama unamuhisi kwamba mtu labda ni muovu, labda bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba usali nyuma hata ya imamu ambaye kwamba ni imamu huyo ni muovu. Kwa hiyo tusiache kusali kwa sababu kwamba msikiti ule ni wa Ansari au msikiti ule ni wa tablighi au haya maneno haya hayapasi kuwa ni vitu ambavyo kwamba vya kuichukulia. Tuendelee kusali katika maeneo kama hayo kwa sala ya jamaa. Yusuf kutoka Loliondo, Arusha, anaulizia kwamba ni yapi matendo ya sunna katika sija. Matendo ya sunna katika sija ni pamoja na kuomba dua. Kuomba dua katika sija ni katika matendo ya sunna. Je, dhikri Dhikri za adhkari za sujudi, za sijida, je, nazo ni sunna? Wanawachuoni hapa wana mitazamo wako ambao wanaona kwamba kusema subhana rabbiyal aala, wako wanaona kwamba ni katika, wameipa daraja kwamba ni wajib, na wako ambao kwamba wanaona kwamba ni sunna, ni sunna. Kwa hiyo wale wanaoangalia kwamba ni sunna, basi inaingia vile vile katika sunna, au kuleta zaidi ya mara moja, kwa hata wale kuleta zaidi ya mara moja basi ni sunna kuleta hizo tasbih zaidi ya mara moja. Anaulizia kwamba je, baada ya kwamba kumesha swaliwa sala ya jamaa wakatokezea watu wengine wawili watatu, je, wanaweza kusali jamaa nyingine? Naam, hakuna tatizo ikiwa kwamba ni kweli wametokezea, isiwe ni watu wamejiandaa kwamba wanaacha kusali na imamu ratib halafu wao wanaanzisha jamaa nyingine. Ikiwa wanafanya hivyo haitofaa, lakini wapo kwamba kweli wao wamechelewa na wakaja wakati huo, basi hakuna tatizo na wao wakasali sala ya jamaa, lakini wajitahidi kuepuka kuingia kule maeneo yale ambayo anasimama imamu, wasimame pembeni yake wasali, hakutokuwa na tatizo lolote yule. Anaulizia Amiri kuhusiana, Amiri kutoka Zanzibar anaulizia kwamba mtu ambaye amepita na sala ya subhi, amepita na sala ya subhi na vile vile sala ya magharibi, je, wakati atakapo amka, kwa mfano asubuhi ameamka, akiamka, je, kwake yeye itakuwa atasali qadha au atasali ada? Tunachokijibu kwa haraka haraka Amiri, kwenye sala zote mbili cha kuzingatia ni hizi. Sala utakapoisali ndani ya wakati wake, ndani ya wakati wake itakuwa ni ada, na utakapoisali nje ya wakati wake ni qadha, vyovyote itakavyokuwa, saa ni asubuhi au ni ya magharibi. Lakini uelewe tu kwamba wakati wa sala wakati wake tunasema kwamba ni muwasa. Sala ya alfajiri tokea inapoadhiniwa adhana ya pili mpaka jua linapochomoza, chote hichi ni kipindi cha swala. Kama jua halijachomoza bado ni wakati wa swala ya asubuhi, muda wote huo utaiswali kama ni ada. Itakapotoka wakati huo, basi tena utakapokuja kusali itakuwa ni kadhaa. Na hivyo hivyo swala ya magharibi utakapokuwa umesali ndani ya wakati wake tokea jua lilipozama mpaka yatakapo, kabla ya kuzama mawingu mekundu, ukungu mwekundu unaotokezea upande wa magharibi, basi kipindi hicho chote ni kipindi cha sala ya magharibi na itasaliwa ada. Ukija ukisali wakati wa sala ya Isha, ukasali magharibi ndani ya wakati wa Isha, ndio hapo sasa itakuwa ni kadhaa. Na tuzingatie tu kwamba ni vizuri kabisa mtu yapo kwamba mtu unaona kwamba muda wa magharibi huu hapo unakaribia, basi ni vizuri kwamba ukaswali halafu ndio ukaanza safari, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya maeneo kunakuwa na foleni, kunaweza kutokea dharura ya namna fulani ambayo itakusababishia kwamba ufike sehemu yako ambayo unaweza kusali muda ukiwa umeshatoka. Na iwapo kwamba imefika mahali imetokezea bahati mbaya, basi humo humo ndani ya gari inabidi usali kwa ajili ya kuwahi wakati kabla isije ukatoka, sababu kuitoa swala ndani ya wakati wake ni katika madhambi makubwa. Amur kutoka Pemba anaulizia kwamba je, kusoma khitma thawabu zake zinamfikia maiti? Amur, swala la kusoma Qur'ani na thawabu zake mtu akikusudia kwamba zimfikie maiti ni swala ambalo lina ikhtilafu kwa wanawachuoni tokea zama nyingi sana, zama nyingi sana. Wanawachuoni katika wanawachuoni ambao wanafahamika kwa maarufu juu ya kusema kwamba thawabu hazimfikii marehemu au hazimfikii maiti ni Imamu Shafi, Allah amrehemu. Na katika wanawachuoni ambao wanaona thawabu zinamfikia maiti ni Imamu Ahmad bin Ibn Hanbali radhiyallahu anhum jamia, na pamoja na maimamu wengine. Binafsi sina utaratibu wa kusomea marehemu Qur'ani, na lakini sina jawabu moja kabisa katika masuala haya la kukata la kusema kwamba thawabu zinamfikia au thawabu hazimfikii. Kwa kweli namna ambavyo wanawachuoni wanavyojadili na kujadili na kujenga hoja juu ya kadhia hizi, basi kwa kweli mpaka sasa nashindwa kusema kwamba kauli hii Ndiyo ambayo kwamba naiona kwamba ni rajihi zaidi. So kwa binafsi kwa kweli sina utaratibu wa kuwasomea marehemu Qur'an. Nafanya mambo mengine ambayo wanawachuoni wamekubaliana kwamba ukifanya hilo thawabu zake zinamfikia, kama vile sadaka, dua na vitu vya namna kama hiyo. Lakini swala la Qur'ani kufikia thawabu zake, kusoma thawabu za kusoma Qur'ani zimfikie marehemu, basi hili kidogo ni swala ambalo kwamba ni zito kulingana na kila mmoja wanawachuoni wanavyojenga hoja zao kuhusiana na kadhia hii. Vile vile ameulizia kuhusiana na siku za tashriki ni zipi. Anaulizia siku za tashriki ni zipi. Siku za tashriki za Amur zinazokusudiwa ni siku ya Idi pili, siku ya Idi tatu pamoja na siku ya Idi nne ya mfungo tatu. Kwa hiyo tutasema kwamba mwezi 11, mwezi 12 pamoja na mwezi 13. Mwezi 11, 12 na 13, hizi ndio siku za tashiriki kwenye mwezi huu wa mfungo tatu, ambazo zote hizi ni katika masiku ya Idi. Hizo ndio siku za tashiriki. Najulisha hupo kwamba muda wetu umemalizika na alhamdulillah tumekamilisha masuala ambayo tumeyapokea kwa siku ya leo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika wakati mwingine na mpaka kwenye kipindi kingine siku ya Jumamosi. Ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam na kuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe ni TV.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya.